Njohi Kimani, na mimi ni mwenyekiti wa kamati hii ama wanachama hawa wote wa Mbari ya Mbogo. Na sisi Mbari ya Mbogo ni wenyeji wa hapa Kiambu, na hiyo shamba la Kasarini ni damu na ni jasho la baba zetu. Walinunua kutoka kwa Dorobo miaka ya zamani pale jadi. Wao wanasema ni ekari 300, na sisi tunatetea ekari 931. Hiyo ndio shamba letu haswa ambao tunatetea na kupigania. Hili ni gazeti la jana na lina wanasiasa hapa ambao hatutawataja majina yao, lakini kwa sura wanaonekana tuwafahamu. Na mmoja tunayemjua sana sana huyu ndiye mkali, maana tulimsikia kitambo huyu ambaye ndiye huyu kiongozi wao. Tulimsikia kitambo eti kwamba anaingilia hiyo shamba, lakini tukawa sisi tunaendelea na kesi, maana hatungeweza kwenda kupigana na mtu ambaye tunasikia fununu. Ndio tukasubiri mpaka ikajitokeza. Wakati sasa tumewaona waziwazi machoni petu hata kwa magazeti.
Naitwa Grace Mujiru. Mimi naomba serikali nikiwa nimenyenyekea itusaidie kutupea shamba yetu, kwa maana hiyo ni habari ya Mbogo, hiyo shamba.
Ningetaka hawa watu wanaodai kwamba ni Wambari wa Mbogo wadhihirishe vizuri na walete ama itolewe na serikali print out ya kitambulisho inaeleza vizuri huyu mtu ni Wambari ya Mbogo ama ni Wambari gani, amezaliwa kwenye mlango gani na familia gani. Kama wewe ni Wambari ya Mbogo, tutakaa chini tugawane hii keki. Kama wewe si Wambari ya Mbogo, hatutagawana kitu, kwa sababu wewe huna urithi mahala pale, maana hii ni shamba ya jasho ya babu zetu.
Ngige wa mzee naitwa Kariuki Gichinga ambaye ndio alikuwa kiongozi wa hii mambo kushughulikia hii shamba. Hata wakati walikuwa wakiletwa kwa TV nilishughulia nikaona hakuna mtu mimi najua, hao wote ni wageni.
A summary of the case, which was done in 2018 concerning the same.